Tamasha kubwa sana, tutakuwa na zaidi ya nchi tatu hapa. Tutaanza event yetu tarehe 3 mwezi wa 9 mpaka tarehe 9 mwezi wa 9. Kwa hiyo almost tutakuwa na siku 7 nzima ni za kula bata, kwa sababu kama unajua kwamba tunafanya kazi sana, tunahitaji kukutana, tunahitaji kusocialize, tunahitaji kubadilishana mawazo, kubadilishana experience, uzoefu, kujifunza, lakini kuunganisha watu wale ambao wanaishi pairs, kama mtu na mkewe, una mchumba, una mpenzi, una rafiki, hapa ndo sehemu yenyewe. Lakini pili, kuonyesha utamaduni wa Wazaramo katika wilaya ya Kisarawe. Kama mnavyojua kwamba Wazaramo wana ngoma. Watu walisema Magoti amezuia ngoma, mimi sijazuia ngoma. Na hapa sasa tunaleta ngoma, tutakuwa na ngoma 5 za Wazaramo hapa zitalindima, ili wazungu waje waone kwamba jinsi gani Wazaramo, watu wa pwani wanajua kucheza ngoma. Tutakuwa na ngoma za inaitwa vanga. Hiyo vanga ni ngoma hatari sana, ikipigwa hapa mtu anaweza asilale. Lakini pili tutakuwa na ngoma inaitwa tokomire. Hii inapatikana huku Kisarawe, tokomire hiyo. Hiyo ni baraa zaidi ya kangamoko. Itapigwa hapa Kisarawe. Tunataka kila mtu apate burudani kulingana na mahitaji yake ambayo anapenda. Lakini vile vile tutakuwa na ngoma dogori. Dogori ni ngoma maarufu sana kule kanda ya Ziwa, hasa Wakerewe. Unakuta kama wanapiga, na mimi hata nakumbuka wakati kakaangu anaoa ilipigwa dogori sana. Kwa hiyo hii hapa na, lakini Wazaramo nao wana dogori. Tutaifanya. Lakini pili tunaitwa ngoma inaitwa mdundiko. Hiyo mdundiko hapa itakuwa inapigwa mdundiko masaa 24. Ni kitu ambacho tumeona tunaenda klabu wanacheza hip hop, bongo flava, wanacheza mambo ya boringo, watu wanacheza mambo ya komosava na nini na kadhalika. Lakini vile tutakuwa na ngoma inaitwa msewe. Unajua msewe? Hiyo ni hatari huko ya Wazaramo. Ikipigwa hiyo msewe, mtu hakai ndani. Sasa hizo ngoma zote tunaweza tukawa na ngoma mpaka sasa hivi kundi vilivyojiandikisha ni hizo ngoma 5. Lakini tunapenda sana wenyeji wetu watu wa Kisarawe wajiandikishe kwa wingi sana, waje kuonyesha burudani. Sisi sio watu mpeche mpeche, tunamaanisha sisi tunataka twende kwenye action. Sisi sio watu wa maneno. Tunaenda kwenye vitendo. Tunataka tuonyeshe kwamba kutokana na kazi nzuri sana anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amefungua nchi. Sasa hivi unaona wazungu wanakuja, na sisi sasa kwa kutumia hiyo fursa kuonyesha kwamba kweli watu waje wapate utajiri tulionao sisi Tanzania, utajiri wa ngoma, utajiri wa vyakula. Lakini pili, kwa mara ya kwanza tutakuwa na Mihogo Festival. Na kama mnavyojua kwamba Kisarawe tunalima sana mihogo. Kwa kweli itakuwa ni shughuli kweli kweli hapa. Hii ni zaidi ya fiesta. Sasa fiesta unakuta inapigwa ndani ya nchi. Sisi tumevuka mipaka, tumeenda international bata msituni. Ndio maana nakwambia tafuta pesa Dar es Salaam, tafuta pesa Arusha, tafuta pesa Mwanza, tafuta pesa Mbeya, njoo Kisarawe ule. Sehemu pekee ya kukufanya uishi, uburudike, uenjoy maisha ni Kisarawe. Lakini kuna watu walilalamika, bwana nyoka, humu hamna nyoka. Hamna nyoka kabisa humu, hamna chui, hamna simba humu ndani, hamna tembo humu, hamna. Humu kuna ndege ambao unasikia wanaimba, kuna panzi mwenye rangi ya taifa, utawaona ndege wengi wazuri sana. Sasa hivi tumewaambia wapumzike. Ila kuanzia tarehe 3 wale ndege tutawaambia sasa ndege njooni sasa mfanye mambo mwisho utaratibu. Lakini pili, kitu kingine tutakuwa na uvuvi, wanaitwa live fishing. Unakuja unalipia, humu kuna samaki, samaki wengi sana. Na sasa hivi wamesikia watu tumeambiwa samaki tulieni sasa hivi kwanza. Siku hiyo unakuja unachukua ndoano, unaenda. Lakini pili, kutakuwa na mashindano ya boti. Hapa tutakuwa na fiber boti. Kimbia unaenda kule, unaenda mpaka kule mwisho. Lakini kama hapo umeona kuna vile vitumbi vidogo, mnakaa pairs mle ndani, mnapiga makasia. Event kwanza itakuwa na wanasema kukimbia riadha ya msituni. Haijawahi kutokea nchi hii tokea tumepata uhuru. Mara nyingi tunaona kwamba watu wanapanda mlima Kilimanjaro. Sasa humu kuna riadha ya msituni. Lakini pili, hapa ukipanda kama pale umeona wameandika Dar es Salaam Point View, ndo sehemu pekee ukisimama hapa hasa usiku unaiona Dar es Salaam yote ilivyo. Tumebarikiwa. Kwa hiyo na hata siku ya event tutajaribu kuwapandisha watu waweze kuona Dar es Salaam ilivyo nzuri imejengeka. Lakini pili, tutakuwa na mashindano ya baiskeli.
Ambayo baiskeli yataanza tarehe 3. Tutatoa watu waanze kujisajili, watakimbia kuelekea mbuga ya Selous huku Nyerere tunapakana nayo. Tutakuwa na mashindano ya pikipiki hapa yatakimbizana huku Kisarawe. Yaani tunataka sasa watu wapate burudani, sio kwamba tunaangalia Olimpiki. Olimpiki tunaweza tukaitengeneza sisi wenyewe wa Tanzania, na sisi tunataka tuwe mfano kupitia Kisarawe, na sisi tunataka mkoa wa Pwani tuwe na utalii wetu ambao ni mkubwa sana, ambao Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na ameonyesha mfano yeye. Sasa kama mwenye nchi ameonyesha mfano, sisi ni nani na sisi tufuate maelekezo yake.